بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hii ni majlisi ya tano katika tafsiri ya Suratul Furqan. Nashikomee katika aya ya 15. Aya ziko kabla ye zidhukurile baadhi ya adhabu ya muntu wa kiyama, na kakuwa jahannama ichiwaona wantu abo kamahala baidi, huwa wo wanakasankhele wanakaso kwa aina ya ushtana na nefu inaktomo na chiwao watila katika mahala dhiqi. Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika thubura, wachilatula mahala dhiqi na wafunzila huwa wanakuomba adhabu na hambilwani la tad'u alyawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, merani adhabu ningi ombani. Basi hapa aya ya leo ni mahali ya mujitu nambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun kanat lahum jazaan wa masira. Ngambia Mtume waambile hapa khadra fama la mnaambile wanaambila makafiri ambao wanaambila watu muumini ichiwawe na kusudila wanaambila watu muumini maana waambile watu muumini ni hiyo ndio khairi amo janna ya kantoa alkhuldi jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqin muttaquna au anhum muttaquna wa wa'dilila. Na kama maana ya pili ni kwao wanakusudiloa au makafiri wanakambiloa hiyo ndio khairi ambo ni janna ya wantu muttaqina watahtiliwa katike. Na hapana hao wanahtishoa wanapoa threat maana kanda maana mdawa pela threat ambila bal kadhabu bisaati wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira. Isa chanko wanakambiloa adhabu hiyo ndio khairi ambo jannatul khuldi ndio khairi. Na hii nui maana istihza wanahtegezoa ni tahakum na istihza. Hal katika jana hii moso khairi ndari kambiloa khairi humaanisha ni hii ndio afdhali, maana hiyo khair maana nini ni akhyar ndio so afdhali mulo huu ambao ni janna. Ni kama wanahtegezoa wo kwa sababu muda muntu ufananisho zintu ziwili chintu chimwe katika usula ni khairi, lakini icho chintu chinge chirana khairi ukhadiri kufananisha ukhadiri kwa zaidi ndiye afdhali amo mpunda. Akramakumullah kakhsani kasaba mpunda sana bafadhigaye nikakhtegezoa. Basi ni jisiyo jahannamu hii ni afdhali amo ni janna iyo ya kuwara. Basi habari hii ni karka tahakum isa nakambiliwa maana susumukani enrani mahala iko khairi enrani merani janna aman tahkanta mahala nraku khairi. Sio ihtimali cho baramsha makafiri ni cho kubaramisha watu mu'mini ni talatufi hapo itakuwa ni kwao maana wanakodishwa taratibu wanakambiliwa ni ije watu awaje mahala wa ndio khairi amu ni jannatul khuld yani ni wa'dilila wu'ida almuttaqina ma muttaquna. Na konya sifu iyo yohula nganyobo wafonyowe kistahika kuwa katika wantu wa ahlul wa'di. Qur'ani jisa mujitu hadigo qayyima liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin, maana ni chintu qayyim kwa dighiga maana ya chintu busi chintu shtisho shadidi ka mujitu na kuwabashirila wantu muumini, maana ni bishara ka muntu hufanya nao taqwa na kuwaadilowa khairi. Taqwa ni niyo ni muntu kwaye tana kufanya chintu cha mujitu mrebego na tahadhara na kumera ni niyo mujitu airebego pata kulata na kurasho amri za mujitu kazae faramigo. Hiyo ndio takwa. Basi hiyo ni bishara nako wanahtishoa wenye ahlu dhalali. Qul adhalika khairun am jannatul khuld, maana janna ya iqama, janna ya khantoa.
Allati wu'ida almuttaqun. Khuld ni iqama na lakini sio abadia, maybe ni kaanta wakati nyingi tu. Kilma ya khuld maana haimaanishi ni abadia, ila muda rashmanuna abadan, khalidina fiha abadan, apo honya abadia, lakini kilma ya khuld nranike nrayimo abadia. Kasa hiyo aya zingine zikabilila na abadan, maana janna intanao fana haimalizi, haifoi baadie, na mulo nao jisio yadila. Ama hata mulo yokufa itakhtindoa, tafanya dhabhi itafanywa mujira shtomasagama na mulo, na haituki mauti baada hapo, maana maadamu yokufa itenzila. Kanat lahum jazaan, yo janna itakuwa wela ni jaza ya amali yao sura, wa masira, mahali ya akhir yao takudego hapo, tako destination yao. Kila maadamu duniani una kudego na taharako taharako na kuguro mahala ka mahala, akhira na mahala yaena nasulukh koma goal yake ambo destination yake chwakomere basi halawi chwa ni mtu muloni umupapo chwa ni kafiri, maana chwa ni kafiri nge mola muloni halawi ni abadia, na ichiwa ni janna na itakuwa mupapo. La yabghuna anha hiwala, hawapendi kubadiluwa. Basi maadamu nafikiri akhiria mara inakendo masir ambo maawa. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ma'wa nao ni mtu mahala yae destination ya akhiri, mahala itakambato. Kila chintu cha duniani chawe takhpendo takugura takulata, kila mahala yawe takhkanto katika dunia takugura ambo takugurshowa. Katika hadithi dhaifu mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi katika hadithi dhaifu, ad-dunya daru man la dara lah, dunia ni numba ya muntu ntana numba. Walaha yajma'u man la aqla lah, na hukumanganya kale ajili ya dunia hukumanganyo ni nani muntu? Man la aqla lah, muntu ntana akili ndiye hukumanganyo, hukumanganyiza dunia. Ad-dunya daru man la dara lah walaha yajma'u man la aqla lah. Na hadithi hii ni dhaifu, lakini maana ni sahiha. Ad-dunya daru man la dara lah, maana dunia ni numba ya muntu hana numba, maana muntu na numba ya akhira, numba ya dunia intana bakima. Muntu peto uje peto kila chintu akhira nakhpato takumanganyizaye chintu dunia ntana akhiri loka nazo akhiriye na iwe kwaita kugura mahala iyi takumanganya zintu kale ajili ya dunia. Maadamu kufake ni karibu. Shekhi waka wanambia siku hadi siku tukire nimo kinanza gari hadi katika ndiga ya fakat yo ndiga nku highway, tukire baadhi ya zintu kuja ni kama hizo pastries na kujo, basi mai ya malila hadiye katika dairi hapo ni hadiye takaribu na kuisa kwa mina kufa hadige iyo kufoa ni sahali zaidi, maana duniani mkufa iko karibu yo, maana jabu shkhadra tu takadra kufa mara chintu mape takadro khukala mara takuwagega tunahpumuga fiye honroki ambo mara wena kuguro mahala mape umukarkandiga ni mahala maana sio ya abadia hapa ayi wakati takugura bila notification hata hiwisho wili na kuguro be maza chwayo na kumanganiza dunia nazo akhiri nduna akhiri. Basi destination ni kamujitu, ala ila Allahi tasiru al-umuru, mujitu wantu takufanya grupu mbili, wantu wa janna na wantu wa mulo. Na yimo katika hadithi takwetwa muntu na neema katika anti takwetwa shtilwa muloni shtovwa mara moi tu takambiliwa wene neema taskumo takuhata taskumoi sikuona neema. Basi muntu isterehego maskuna munti tarikhi nzima hii tovila muloni tu hadi sikuona neema na kuona kwayo maana intana khima hapa dunia na muntu weno dibu katika dunia hii masaiba kila masaiba alhamdulillah chintana masaiba mingi Lakini muntu owene masaiba mingi muntu dibishonto katika dunia basi shitilwa janani mara moja shitovoa tu takuhada sikuona dibu hata siku moja, sikuona hata dibu siku moja. Basi iwani muntu huteko akhiri katika hikma hada muntu huteko akhiri ndiye huteko ningi na muntu hulo akhiri ndiye hulo ningi. Basi akhiri ndiyo muhimu hapa, muhimu muntu khuteka oko. Wujuhu yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, zote dibu ya dunia itakuwa haba na mujitu hadi lahum fiha ma yashaun, kilima wasi'i maana yawe na sura takhpata ni wa'di ya mujitu na katika sighatul umum lahum fiha ma yashaun katika basi Sheikh Tahir bin Ashur katika tafsiri na katika maimamu wa tafsiri hadi mujitu hafanyi nafsi zao khusula zintu mapi zina faida maana isa mujitu kwa akhira takhpo yao na sulo wachiwao ntu aona sulakhtamana kenda kujami gogona watakhpoa mujitu afanye kalbi zao kwao watakhsula zintu za daraja ntini kwa wako baadhi ya wantu iyo fitra yao hangamiga duniani hapa huwa fitra yao yangamiga mpaka vingine huwa na hayawani huwa, lakini akhira wantu hawatamani jabu hizo. Wantu wa janna watakomboa lumbo sura nafsi zao ila takomera zintu zisura. Lahum fiha ma yashauna khalidin, maana watakaganta mahala hiyo. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, na mas'uli ina maana nyingi kamujitu hapa ina maana nyingi. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, maana moi ni chintu cha wantu mas'ula humaanisha ni chintu cha wachinombo mujitu. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, maana ndio wamnombego wamnonzo mujitu. Bal malaika huomba wantu muumini kama katika suratu Ghafir mujid rabbana adini mala hadi walladhina yahmiluna al'arsha waman hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wayastaghfiruna lilladhina amanu. Maana hiyo malaika wachigombea wantu muumini wachigombea janna. Mas'ula maana ni chintu cha nini gonzego ambo malaika khingombelela na hii ni katika fadhila za muntu kwa imani. Muntu muumini muntu ingeo katika imani naye malaika tukwa wanamnombea maghfira. Wastaghfiru alladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Hii ni moi katika aqwali na malaika nao hugombea wantu muumini ambao wantu muumini ndio hugombo. Ya tatu kabla kana na pili ni karibu karibu tu. Ya tatu maana mujitu maana mas'ula ndiye mas'uli kishta janani, maana mujitu waadie takofisha ndiye telo balani takulazimisha ruhuye mujitu fanyize dhulmu haramu ya nafsiye nafanyize katikitu kwa ni haramu nafanyize wajibu iwitu kwa muntu hamshirikishi mujitu ayi chintu kwa ita mtu ya janani na waadi hii ni mas'ulan mutahaqiqa maana yake ntamu budi no. Baada hapo ingi katika aya yingine wa yawma yahshuruhum.